Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, ama kwa jina lingine Fire C Fire, Waziri wa Michezo na Masuala ya Vijana, makatibu wenzangu, Mheshimiwa Rais, niruhusu nisimame kwa hizo protocols as they have been observed by Mike Gitonga. Vijana oye! Hiyo si oye ya kuitisha pesa. Vijana oye! Samburu mupo? Hapana. Hebu nione Samburu kwa mikono. Samburu, Samburu, mupo? Mko tayari? Leo ndio ile siku eh? Mko chonjo? Hebu nione simu zenyu kwa wale wako, nimesema simu, mnanisalimia na simu. Hapo ndio benki yenyu, mtabeba pesa. Simu, simu hewani, simu ya, lakini mchunge hizo simu, si ndio? Ikikuponyoka ndio hivyo. Vijana wa Laikipia oye! Vijana wa Laikipia mupo? Mumewasili? Vijana wa Marsabit oye! Asalamu alaikum. Mko tayari kwa ile kitu? Leo ni leo, si ndio? Na kuna mahali nimesahau. Nimesahau Isiolo. Isiolo oye! Isiolo. Hawa wa mbele si Isiolo. Mnisalimie Isiolo oye! Mheshimiwa Rais, leo tuko na kaunti nne. Leo tuko na kaunti nne, tuko na kaunti ya Samburu ambao ni wenyeji leo wametukaribisha hapa. Tuko na kaunti ya Isiolo, tuko na kaunti ya Laikipia na pia vile vile tuko na kaunti ya Marsabit. Umeona wako energized. Today we expect to disburse to 4,159 young people ambao tumewapitisha katika kipindi mrefu ya kuwa prepare. They started their journey about 6 months ago, waka-apply, wakaenda verification, wakatoka pale wakaenda training. Na katika ile leo utaona hata kuna wale wako na watoto, kuna wale walemavu hapa. Hii program was a bit more deliberate in the sense that tulisema hatutaki kijana wote aseme hana hata fare. Tulikuwa tunawapatia fare, si ndio? Kila mmoja alikuwa anakuja training na anapewa fare, si ndio hivyo? Na wale ambao walikuwa na watoto wachanga tulikuwa tumewatengea mahali daycare na tumewatafutilia watu wa kuwalindia watoto, si ni ukweli? Na I'm happy that leo tuko na wale ambao wamekuja na watoto wao hapa. Na pia tulitafuta caregivers kwa wale ambao walikuwa disabled. Kwa hivyo tuliona kwamba ule kijana ambao alijitokeza anataka kufanya biashara asiwachwe nyuma. Kwa hivyo mimi langu ni kuwashukuru sana kwa kukubali kutumia simu zenyu kwa njia inayofaa, kwa sababu watu walisema ni scamish. Hiyo si walikuwa wanasema ni scam? Sasa hii wanasema ni scam. Si ile kitu imeingia. Mheshimiwa Rais, unajua hapo Disemba mimi sikukula Christmas vyema. Niliposema ya kwamba hawa watu wangu tusiwapatie pesa watapiga sherehe. Nilipata mambo everywhere. Lakini silifanya vizuri. Si leo ni Januari. Lakini Januari pia mkule tu hiyo cabbage. Hii pesa ni ya biashara. Kwa hivyo leo ndio ile siku. Mheshimiwa Rais, niruhusu kwa dakika moja ni introduce makatibu ambao tunafanya nao kazi through the whole of government approach, ila ambao wewe mwenyewe ulitu encourage. Tuko na katibu wa masuala ya wildlife, Madam PS Sylvia Museiya. Tuko na katibu ya masuala ya labor, PS Shadrack Mwadime. Tuko na katibu ya mambo ya ulinzi, PS Mariru. Tuko na katibu ya mambo ya devolution, PS Lena Salon. Na hiyo nduru si mzuri. Kuna vile mnaonea, si ndio? Tuko na PS wa mambo ya cooperatives, PS Patrick Lemi. Tuko na PS ya mambo ya mafuta, PS Mohamed Liban. Asante sana. Wanasema ati msisimame MCA na pesa ya NYOTA.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Pia kuna viongozi kadhaa wa serikali kwa nyadhifa za juu, ma CEOs na board directors, ma chairman, especially CEOs kutoka hii area. Hebu msimame wawaone tu, simameni wale ambao mmetoka hapa. Maona huyu CEO wangu wa Uwezo Fund anatoka hapa Samburu. Asanteni sana. Board members, mmesimama? Board members wa MSEA, simameni kama mko hapo. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, mimi niko tu na mambo mawili. Mimi leo nataka kuwakaribisha hawa vijana katika MSME sector, ile ambayo tunasema katika the Hustler Nation. Na hawa vijana wetu, hii pesa ambao Mheshimiwa Rais atakuja kuwafungulia leo, hiyo tu ni mwanzo. Hapo katika MSME sector we have lots of opportunities, but it's going to depend on your discipline. Mkiwa vizuri, mfanye ile biashara, hizo business plan vile mlichora ready. Najua siku ile tulikuwa tunafanya training, mlijilisha jinsi ya kuangalia biashara zenyu. Tuko na Uwezo Fund, tuko na Youth Enterprise Fund, tuko na Women Enterprise Fund, tuko na Kenya Industrial Estate, tuko na pesa zingine hapo nyingi. Sasa hii tu ni ya kukubishia mlango, alafu mlango wako utafunguka. Jambo la pili, vile tu Mheshimiwa Fikirini amesema, mi najua sasa hivi mnaonekana kwa TV wako, si ndio? Kuna majina sasa mtaanza kuitwa master, wengine mnaitwa bosi, wengine mnaitwa wakudumu, mnaitwa kiongozi, unaitwa wewe tu, si ndio? Alafu watawaita mababes. Kama wewe jina yako ni Ibrahimu, mtu hajakuitanga babe, leo mwambie hapana, niite tu Ibrahimu. Alafu watawaambia mwanze kutuma fare. Nyinyi madems, msifilizishe vijana zetu. Kazi ni kujituma. Kama hiyo ndio nia yako, jitume, sawa? Usiitishe nini, mtapeana fare, mtaitisha fare. Madems, mtaitisha fare. Hebu nione wale wataitisha fare. Ni kujituma, si ndio? Kama unataka mambo unafanya nini? Usiitishe fare kwa vijana wetu hapa ili wapate pesa yao wafanye biashara. Jambo la mwisho ni kusema tu discipline will matter. You must now maintain two pockets. Hii pocket ni ya pesa ya NYOTA na hii pocket ingine ni ya hiyo pesa ingine ya hii Januari ya kula cabbage na kula nini, ili mfanye sasa biashara yenyu, na sisi tunawapenda. Mkitoka hapa mnaenda mentorship ya 2 months. Mkimaliza hiyo mentorship tutakuja kuangalia vile mnafanya biashara zenyu. Tuko na nyinyi kwa rada. Mkitoka hapo mtarudi tena training ya 3 days, alafu pale sasa tutawa link up to enhance opportunities, funding, markets na hizo vitu zingine, viwanda vile mnaweza fanya. Mkitoka pale sasa mtakuwa mmeimarika, mnaweza sasa kwenda huko nje na mfanye biashara. Mheshimiwa Rais, hawa ndio millionaires, hawa ndio billionaires wa kesho ambao tunao.